Asante sana. Naitwa Exaud Kigahe, naibu waziri wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Leo niko hapa Mkuranga kwa maana Vikindu katika kiwanda cha White Cement. Simenti ambayo ni mahususi kwa ajili ya ujenzi na hasa kwenye umaliziaji. Na kiwanda hiki kinasimamiwa na kampuni ya Fortune. Kampuni hii kwanza ina kiwanda cha simenti nyingine inaitwa Diamond Cement. Hii ni simenti kawaida kama zilivyo simenti nyingine za kujengea, lakini hii white cement ni mahususi na ni muhimu kwa ajili ya umaliziaji, kwa maana finishing kwenye majengo mbalimbali. Kiwanda hiki ambacho kimejengwa hapa Vikindu Mkuranga ni cha aina ya pekee hapa Afrika na ni cha pili kimsingi katika bara letu la Afrika, lakini ni cha kwanza chini ya kanda huu wa Sahara, wa jangwa la Sahara. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake moja, tunaenda kuzalisha simenti hii mahususi ambayo kwa muda mrefu tulikuwa tunaagiza kutoka nje, aidha kutoka Misri kwa maana kule juu na zaidi kutoka nje ya nchi na hasa nchi za Kiarabu. Lakini zaidi tulikuwa pia maana yake tunatumia fedha nyingi za kigeni kununua simenti hii, kuagiza simenti hii. Sasa matokeo ya kiwanda hiki ni kwamba moja, tutazalisha sisi wenyewe hapa kwa matumizi ya ndani, lakini pia kuuza katika nchi za jirani kwa maana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, lakini pia katika eneo la biashara la Afrika. Nyinyi mnajua, kwa sababu ni bidhaa ambayo haipatikani maeneo mengine isipokuwa labda Misri na nje ya bara la Afrika. Lakini pili, tutapunguza matumizi ya fedha za kigeni ambazo tunatumia kununua bidhaa ambazo tunaweza kuzalisha nchini. Kwa maana yake hii sasa inaenda kutuokolea hizo fedha ambazo tulikuwa tunatumia kuagiza hii white cement. Lakini tatu, sasa itaongeza mapato ya serikali. Kwanza kwa maana ya mapato ya kikodi, lakini pia itatusaidia tukiuza nje kupata fedha za kigeni. Na hii maana yake ni nini? Itatuwezesha sasa kuweza kuagiza bidhaa nyingine za muhimu ambazo sisi kama nchi hatuzalishi kwa sababu tunahitaji fedha za kigeni. Ili upate fedha za kigeni lazima uwe na kitu cha kuuza nje. Na nyinyi mnajua tulikuwa tumezoea kuuza mali ghafi kwa maana ya vitu ambavyo havijaongezwa thamani. Tulikuwa tunauza kama ni madini, tunauza mchanga kama ulivyo na kadhalika. Sasa maana yake madini hayo ambayo yanapatikana hapa nchini yataenda kutumika kuzalisha hii white cement. Lakini tatu, tunaenda kupata ajira nne, tunaenda kupata ajira nyingi zaidi kwa vijana wetu hasa ambao tunajua wamesoma na bado ajira ni changamoto kwa Tanzania, lakini pia na Afrika mzima. Lakini cha zaidi, kubwa zaidi na la mwisho ni kuhamisha teknolojia za kisasa. Tunasema technology transfer. Maana yake sasa nyinyi mnaona hiki kiwanda, hii ni teknolojia ambayo imekuja kutoka nje, na wenzetu nimshukuru sana mkurugenzi mkuu kwa kuweka hapa Tanzania. Na hii inadhihirisha sasa kwamba rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia falsafa yake ya diplomasia ya kiuchumi kwamba anaifungua nchi na kuhakikisha wawekezaji wanakuwa na amani kuwekeza Tanzania. Katika Afrika hiki ni kiwanda cha pili. Maana yake ni nini? Wameona kote huko Tanzania ndio mahali sahihi na salama pa kuwekeza. Na sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara wenye dhamana hiyo, ndio maana tumechukua kwa uzito mkubwa kuhakikisha tutawasaidia na kuhakikisha wanafanya kazi zao vizuri ili kufikia ile adhima, tunasema azma ya win-win situation, kwamba wawekezaji wafaidike, lakini na sisi kama Watanzania tufaidike. Wao watalipa kodi, tutatoa ajira, lakini pia na nimesema na teknolojia ambayo itakuwa sasa ya kisasa. Maana yake akiwekeza mitambo kama hii si kitu cha siku moja kwamba atakitoa. Maana yake ni nini? Hii sasa itapelekea hata makampuni mengine kuona wivu na kuja kuwekeza ili na waweze kufaidika na mazingira haya bora ya uwekezaji. Lakini kiwanda hiki nimeambiwa kina uwezo wa kuzalisha tani 200 kwa siku. Kwa hiyo maana yake ile adha ya wajenzi kuona kwamba cement hii white cement haipatikani itaenda kuisha, lakini kama nilivyosema tutauza hata nje ya nchi. Lakini ndugu zangu niwaambieni, Tanzania sasa tuna wawekezaji wengi ambao wanapenda kuwekeza Tanzania, na niwaombe kama ambavyo mkoa wa Pwani unafanya kutenga maeneo mahususi, lakini pia kuendelea kuboresha miundombinu ambayo itawasaidia wawekezaji hawa kuwekeza Tanzania.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan imeshaendelea kuboresha miundombinu wezeshi. Moja, barabara zinajengwa, lakini pili, reli ya kisasa na tuna ile reli yetu ya Uhuru, lakini kikubwa ni huu umeme wa uhakika kutoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo tayari limeshaanza kuingiza kwenye gridi ya taifa zaidi ya megawati 300 sasa, lakini likiisha zaidi ya megawati 2300 zitazalishwa. Maanake umeme wa kutosha. Maanake kilio kikubwa cha viwanda Tanzania ilikuwa ni swala la umeme, kukatika katika kwa umeme na kutokuwa na uhakika wa nishati ya umeme. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu hawa kampuni ya Fortune kwamba wawe mabalozi kuwaambia na wengine kwamba Tanzania ni mahali salama na sahihi pa kuwekeza. Na kwanza nyinyi mnajua Tanzania ndio lango la kuingia Afrika, is a gateway kwenda Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, kusini mwa Afrika, lakini pia na Afrika mzima. Kwa maana itawasaidia pia na nyinyi kuweza kupata soko la uhakika kwa kuzalisha bidhaa nyingi za aina yote kutokea hapa Tanzania. Nakushukuru sana kwa swali mzuri. Moja ya mikakati mahususi ya wizara yetu, hasa Wizara ya Viwanda na Biashara, lakini pia katika serikali ya awamu ya sita ni kulinda viwanda vya ndani. Nadhani nyinyi ni mashahidi, mmeona ambavyo kwa mfano hata katika bidhaa muhimu ilitokea hapa karibuni uhaba wa sukari, kwamba kwanza tunawapa kipaumbele wa wazalishaji, wawekezaji wa ndani ili waweze kuuza kwanza bidhaa yao, halafu ndio kama kuna changamoto, kuna nakisi, ndio tunaweza kuruhusu sasa kuagiza kutoka nje. Mikakati iliyopo ni kuhakikisha moja, tunalinda mipaka yetu yote katika nchi hii kupitia kudhibiti kupitia taasisi zetu ambazo zinadhibiti uingizaji wa holela au magendo ya bidhaa za namna yoyote ili kulinda kwanza viwanda vya ndani. Na hili tunafanya kwa ushirikiano katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini sisi kama Tanzania. Na ndio maana utakuta kwamba juzi hapa tulikuwa na mkutano na Baraza la Biashara la Afrika Mashariki. Tunaenda kwenye kitu kinaitwa digitalization, digital economy au digital ufuatiliaji wa kidigitali wa bidhaa zinazoingia Tanzania, lakini pia hata katika kulinda. Manake tunataka tuweze kuona bidhaa yoyote inayoingia Tanzania inakuwa trace, inafuatiliwa kidigitali ili tujue imelipiwa kodi na imeingia kihalali, na kwa sababu hiyo tunalinda pia ubora. Ndio maana nimesema swala la ubora, kwa sababu bidhaa nyingi zinazoingia kwa magendo hazina ubora na ndizo zinazoua viwanda vyetu vya ndani. Kwa hiyo tutahakikisha kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini pia na taasisi zinazohusika TRA, Tume ya Ushindani Tanzania FCC, lakini na majeshi yetu ya ulinzi na usalama, polisi na wengine wote mpakani mle, kuhakikisha vipenyo vyote ambavyo vinaingiza bidhaa za magendo vinathibitiwa na adhabu kali zinachukuliwa kulingana na sheria ya nchi yetu.